Nilikuwa baada ya kuamka hapa, mwanangu alivyoamka kwenda shuleni, akule shuleni hakukawia muda mrefu. Baada ya masaa tu akawa amerudi hapa. Nikamuuliza, mwanangu, imekuwaje leo unarudi mapema? Akasema, baba, leo kuna mtihani wa darasa la 7, kwa hiyo sisi tumerudishwa na mwalimu. Haya, mama yake akamwambia, sasa kama ni hivyo inabidi uende shambani ukatafute tui tutie kwenye kisamvu, yani karanga. Kweli mtoto baada ya kunywa chai akachukua baiskeli kwenda shambani. Alipofika shambani amefanya ile kazi ambayo ameagizwa. Akachukua zile karanga akazifunga kwenye steering ya baiskeli, kwa sababu baiskeli haikuwa na carrier. Ikawa ameondoka. Alipoondoka akafika jirani na mashamba wenzetu, akaomba maji, akakabidhiwa maji akanywa. Alipokunywa akakaribishwa chakula pale, bwana karibu chakula. Yule kijana akasema, hapana, mimi chakula sasa hizi sina haja, ngoja nifike tu nyumbani. Akawa amerudi, ameondoka pale. Wakati huo mimi sipo hapa nyumbani, nimeenda kazini site. Majira kama ya saa 8 saa 9 mke wangu akanipigia simu, baba Tariki, vipi tukuletee chakula? Nikamwambia hapana, saa hizi muda huu sio kuleta tena chakula, niache tu nifanye kazi, nitakuja kula jioni. Haya, lakini mwanao Tariki hajarudi shambani, hajarudi mpaka saa hizi na sio kawaida yake. Nikaanza kula mshangao, nikasema hapa pamekuwaje? Nikamwambia sasa mwambie kaka yake amfuate huko shambani. Haya, nikawa naendelea kufanya kazi. Sio muda mrefu, baada ya dakika 15 tena nikapigiwa, bwana wewe, baba amesema urudi, sababu pale nyumbani nakaa na babangu mzazi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaacha jembe kwenda mtoni, nimeoga maji, kufika hapa nyumbani. Nilipofika hapa nyumbani hakuna kingine nilichokiona ni kuendelea kufuata na mimi kule. Hata hivyo sikufika mbali. Kwanza nikaanza kupiga simu kwa wale jirani zangu kule shambani. Akapiga simu, bwana Noeli, vipi huko mwanangu umemuona? Akasema, bwana mwanao tumemuona hapa asubuhi alivyokuja na aliporudi. Tunashangaa sasa hizi tunamuona hapa mwanao Ali anakuja kumtafuta tena na yeye, wakati hapa alipita saa 7:30 mchana. Hapo kwa kweli moyo kaanza kupiga. Nikamfuata yule mtoto kweli, nikamkuta njiani huyo ambaye nilimwagiza kwamba amfuate kaka yake mdogo wake. Tukarudi wote mpaka hapa nyumbani. Kufika hapa nyumbani, baada ya kuelezana na ndugu zangu, wakaja ndugu zangu wawili akasema twendeni tena tukamuulizie yule bwana alimwacha saa ngapi na mazingira yepi. Haya, kweli wakati tunaongea naye akaniambia kwamba yaani yeye bwana alipita midai, lakini kabla hajapita yeye alitangulia mtu. Alivyotangulia, baada ya dakika 10 mwanao anapita. Yule mtu alipita na baiskeli na mguu, mwanao alipita na baiskeli, na imani huko mbele alimkuta, akiwezekana kamuulize yeye kama alimuona. Ndio kipindi hicho ndo anajiandaa hapa niende kule nifuate kwa mara ya pili. Kweli nimempitia yule kaka bwana Kazembe Mdoka kumuuliza lile swala, sema hapana, mimi mwanao sijamuona. Nikamwacha mimi nikaendelea na safari zangu. Nimefika hapa kwa yule ndugu majira kama saa 6 ndio nimetokea pale nyumbani kwake. Nilipofika pale nimempigia hodi, amefungua mlango, katoka na mke wake, wote wakapo nje pale. Jamani, mwanangu mmemwona saa ngapi hapa? Wakasema kwamba bwana, hapa mwanao amepita saa 7:30 mchana. Hivi sisi tumeshangaa kumuona huyu mwanao anakuja tena kumwangalia. Kwa hiyo sikuwa na mengi ya kumuuliza, nikawa nimerudi nyumbani. Kufika nyumbani katoa taarifa sehemu husika, kwanza kwa mwenyekiti wangu wa kitongoji na ofisi ya kijiji. Nikaenda kutoa taarifa ya ofisi ya kijiji, ikaniamrisha niende kituo cha polisi, niende nikaripoti. Kweli asubuhi yake nikaenda kituo cha polisi, ni jana hiyo, nikaenda kituoni nikatoa taarifa hizi. Nilivyorudi tu kituoni kule, kufika hapa nyumbani sijakaa muda mrefu, dakika 2 tu napigiwa simu kutoka huko mashambani kwa watu ambao niliwacha hapa kwenda kufanya msako wa yule mtoto. Wakaniambia Kwamba bwana wewe mwanao tumemuona lakini akiwa amenyongwa. Baskeli wamechukua. Kweli. Kweli baada ya polisi kuja, nikaenda mpaka kule kumkuta mwanangu wamefunga kitambaa usoni, shati lake waliokavaa lile, wamefunga kamba miguuni na mikononi kwa nyuma nyuma. Kwa hiyo sikuwa na jingi, sina mengi, ni hayo tu mheshimiwa.